Kwa ajili ya kuondoa vipele, weusi na miwasho sehemu hizo za kwa bibi, na pia katikati ya mapaja na huku nyuma kwenye matako matako, okay, inaondoa. What's up guys, karibuni sana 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 kwenye channel hii. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu mbalimbali za urembo hapa YouTube. So kama wewe ni mgeni, mara yako ya kwanza kuwa hapa, usisahau kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. So wapenzi wangu, leo tutaongelea kuhusu usafi wa sehemu za siri au kuondoa vipele, kuondoa weusi, kuondoa harufu mbaya, yani kufanya tu sehemu zako za siri ziwe na muonekano mzuri mzuri kabisa. Na hii ni sana sana kwa wale wadada warembo, wa mama warembo au binti wewe mrembo ambaye unapata matatizo mbalimbali sehemu ya siri. Kwa mfano tatizo kama hili hapa, unakuwa na mavipelepele ambayo hayaeleweki ukishamaliza kunyoa. Pia tatizo kama hili hapa ambalo unakuwa una weusi weusi fulani hivi ambao unakuwa unakufanya uwe na muonekano mbaya. So leo nitawaambia jinsi ambavyo unaweza kuondoa ili uweze kuwa na muonekano mzuri ambao unakupendeza wewe au pia unaweza kumpendeza yule mwenza wako. Na pia leo nitawapa mifano hai, yani mifano ya watu ambao wamefanya hichi kitu kimewasaidia na wameweza kuwa na muonekano mzuri na kuniletea mimi feedback. DJ asante sana bwana, sasa hivi muonekano wangu uko vizuri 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 kabisa. So na wewe uweze kutumia na uweze kuwa na muonekano mzuri kabisa. So cha kwanza kabisa wapenzi, tufahamu kitu gani ambacho kinasababisha wewe kuwa na huo weusi au kuwa na vipele vipele baada ya kunyoa. Yaani unashangaa wewe kila ukinyoa, sio makwapa, sio huko chini kwa bibi. Kila ukinyoa unapata vipele, kila ukinyoa unakuwa na weusi weusi ambao hauna maana. So leo niwaambie sababu ya hicho kitu na jinsi ambavyo unaweza kuepuka, na kama tayari unayo tujue ni jinsi gani ambavyo unaweza kutoa. So kitu hiyo wapenzi ya kutokewa na huo weusi sehemu za siri au hivyo vipele vya sehemu za siri inaitwa ingrown hair. Ingrown hair ni neno la Kiingereza, kwa Kiswahili sijui exactly unaweza kusema ni nini, ila kwa Kiingereza ni hivyo ingrown hair au razor bumps, ambayo inatokea pale mtu anapokuwa amenyoa na amekata nywele za juu na hivyo anashindwa kufikia pale chini kwenye root ya nywele, yani pale chini ambapo panatakiwa panyofolewe hivi, hapanyofolewi na kiwembe. Kwa hiyo inapelekea nywele ikianza kuota iote kwa kujikunja na ifanye ngozi yako iwe ina kama vipele au miwasho miwasho, unatokea vile vibump ambavyo mnaviona pale juu wapenzi, kama hivi hapa. So vipele hivi kwa bibi wapenzi, njia ya kwanza kabisa kuviepuka, yani ili usiwe na hivyo vipele, usiwe na vipele baada ya kunyoa, ni kuacha kunyoa kwa kutumia wembe na kuanza kunyoa kwa kutumia methods zingine, kutumia shaving cream, kutumia shaving spray, kutumia waxing, okay? Zile methods zingine ambazo zinatumika kunyoa uzitumie, uachane na kiwembe. Ila sio kwamba mtu anayetumia shaving cream au mtu anafanya waxing pia hapati hivyo vipele, hapana. Mtu pia wa hivyo anaweza kupata vipele, lakini sio vingi kama yule ambaye anatumia kiwembe. Sasa basi, kwa wewe ambao tayari vipele vyako vipo hapo vinakukera, vinakutesa, yaani kila ukijifungua hivi ukiangalia kwenye kioo you are like, Mungu wangu, ndo nini hichi? Okay, so leo niko hapa na solution nzuri kabisa ambalo limesaidia watu kadha wa kadha, kama nilivyointroduce hapa kama wiki kadhaa zimepita, na watu wengi ambao wametumia wameona ambavyo inafanya kazi, ambavyo inafanya ngozi ikae vizuri vizuri. Na kama nilivyowaambia, leo nitawasomea feedback za watu hao, so niwaoneshe ni product gani, halafu pia niwasomee feedback ambazo zimepatikana kutoka katika hizo products. So products zenyewe wapenzi ni hizi hapa, kuna sabuni na mafuta yake. Sabuni na mafuta kwa ajili ya kuondoa vipele, weusi na miwasho sehemu hizo za kwa bibi, na pia katikati ya mapaja na huku nyuma kwenye matako matako, okay, inaondoa. So sana sana ni hizo sehemu ya kwa bibi na katikati ya mapaja, inasaidia kama unakutokea vile vipele wapenzi, baada ya kunyoa, baada ya kushave, au ukiwa tu uko katika siku zote za kawaida unakuwa na ule weusi, hivi vitu vinasaidia kabisa kuondoa. Na jinsi ya kutumia vitu hivi wapenzi ni rahisi rahisi sana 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 sana, kwa sababu ni sabuni na ni mafuta. Kama tunavyojua watu wengi, jinsi ya kutumia sabuni na mafuta ni rahisi sana. Sabuni hii unakuwa unanawia povu lake sehemu ya nje ya uke wako, sio ndani. Jamani, quote me. Unanawia sabuni nje ya uke na sio ndani ya uke. Kwa nini?
Hatutaki kufanya douching. Kuhusu kufanya douching nitaongelea kwenye video zijazo, ila douching ni kama kitendo kile cha kuua bakteria wazuri kwenye sehemu zako za siri na kuacha wale wabaya, yaani kuua wale bakteria ambao wanafanya sehemu zako za siri zisipate maambukizi. Ukitumia sabuni ndani ya uke ndo inakuwa hivyo. Kwa hiyo hii sabuni tunatumia nje ya uke wapenzi, sehemu ambayo inaitwa vulva, yani pale ambapo kuna ile nyama nyama nene nene ile ambayo ina mahaba yote, ile nyama ya nje nje ile ambayo inakuwa inaota hivyo vinywele nywele, ndo tunatumia hii sabuni. Kwa hiyo kuanzia pale chini ya kitovu unaoshea mpaka kule nyuma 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 nyuma, unapitisha pitisha mpaka kule vile kwenye nyuma nyuma kabisa karibu na matako matako kule na katikati ya mapaja unaoshea povu ya hii sabuni, na itasaidia sana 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 kuondoa vipele vyote na muwasho wote ambao unakuwa unaupata baada ya kunyoa. Na sio baada ya kunyoa tu, kama vipele vyako ni vile ambavyo hata ukinyoa ukimaliza hadi unakuja kunyoa tena bado vipo, okay? Unakuwa unatumia hii sabuni kila siku ukiwa unaenda kuoga, unakuwa unaitumia kwa sababu sio kali kabisa, inafanya kazi yake tu hiyo na inakuwa inaondoka. Na pia sabuni hii inakuacha na harufu nzuri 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 kabisa, kwa sababu ni sabuni ya rose kama mnavyoona, rangi ya mahaba, rangi nyekundu. Kwa hiyo inakuacha unakuwa na harufu nzuri, harufu ya kuvutia. Hata ukiwa uko kwenye shughuli zako mbalimbali unakuwa upo confident, Hauna ile kujidoubt doubt jamani, unafanya fanya hivi miguu na vikunja hivi. Hapana, hatutaki hivyo. Tunataka ukiwa mahali unajiachia, Unajua kabisa mimi sinuki bana, sinatumia miela. So hii hapa sabuni inasaidia sana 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 sana. Na pia baada ya kuosha na sabuni yako wapenzi, unakuwa unapaka mafuta yako haya hapa ya Miela pia. So hizi products zinaitwa products za Miela, kwa ambao hamfahamu ni products za Miela, hii sabuni na hii mafuta. Kisha nawa na sabuni unapaka mafuta. Sasa haya mafuta yana kazi nyingi nyingi sana, ikiwemo hiyo kazi ya kuondoa vipele, ya kuweka uwe na rangi nzuri, yani kuondoa ule weusi, na pia unaweza kuyatumia kama lubricant. Nikisema lubricant kwa Kiswahili ni kama vile kilainishi, you know? Wakati pale unataka kushiriki tendo lako la ndoa na mpenzi wako na mwenza wako, boyfriend, mume, you know? So hii hapa inasaidia sana kuweka mahaba vizuri, yani kufanya yani you know, kitu pale kiwe kilaini laini, hamna kugota gota, tunaingia moja kwa moja. So hii hapa inasaidia sana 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 kuweka ule ulaini na kufanya wewe na mwenza wako muwe na hamu nzuri kabisa ya tendo la ndoa, kwa sababu pia ina harufu nzuri nzuri sana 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 sana. Na hii harufu ni natural harufu ya rose kama mnavyoona huku ndani kuna hizi rose petals au majani ya rose ambayo yanafanya pia iwe na harufu nzuri nzuri sana na iweze kuweza kukupa wewe faida nzuri kabisa ambazo unaweza kuzipata kwenye haya mafuta. So tukianza na feedback ya kwanza wapenzi, nakumbuka huyu ni mteja wangu wa kwanza ambaye nilimpa ofa ya sabuni. Alichukua mafuta, nikamwambia basi jaribu na hii sabuni kwa sababu ndo nimeanza kuisambaza, na wewe ili unipe feedback wakati unavitumia kwa pamoja. So alikuja kunipa feedback kama baada ya siku 5, akaniambia, Dija mambo? Nikamwambia poa. Sijielewi mbona kuna teleza sana, ni sabuni au ni mafuta? So alikuwa anaona wakati anatumia zile products kama vile uko kwa bibi kunakuwa kuna utelezi umezidi, yani kila muda anakuwa anateleza teleza. Nikamwambia products zote zinafanya kazi kwa pamoja. Akasema yani sasa hivi nimekuwa very smooth, vile vipele vyote vimetoka na mimi najisikia vizuri sana sana sana. So hiyo ni feedback ya kwanza wapenzi, yani vipele vyake viliisha, yeye alitumia sabuni na mafuta kwa pamoja. Huyo ni mteja wangu wa kwanza ambaye kwa hapa nitamweka confidential, ila yeye anajifahamu. Kama unaangalia video hii, karibu sana sana sana. I hope nawaambia na wenzako vile ambavyo products zetu zinaweza kabisa kuwasaidia. Na pia kuna huyu mwingine ambaye yeye alichukua mafuta peke yake, alikuwa anahitaji kwa ajili ya kutoa weusi. Yeye alikuwa hana vipele ila rangi yake haiko vizuri. Yaani unajua kuna ile unakuwa huku una rangi ya kawaida labda kama hivi mweusi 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 hivi, ukifika hapo na kuwa mweusi t t, you know. So alikuwa anataka kutoa huo weusi, akachukua mafuta peke yake, pia inasaidia kama nilivyowaambia. So anasema Dija mambo safi, akaniambia hapa naona kabisa rangi yangu imeanza kurudi kama mwanzo, siamini kabisa mafuta yamenisaidia sana, asante sana Dija. So kama mnavyoona kwamba ngozi yake iliweza kurudi katika rangi nzuri, yani ndio imeanza kurudi katika rangi nzuri. Kwa hiyo feedback ya kutumia sabuni na mafuta ni kwamba Kama una vipele, kama tayari vipele vipo, unataka viondoke vipele, lazima utumie sabuni na mafuta. Ila ukitaka kutoa ule weusi weusi tu, kama ni kwenye mapaja au hizo sehemu za siri, basi unatumia mafuta peke yake, wala haina shida kabisa. Na bei zetu wapenzi ziko very affordable. Na hapa nina feedback nyingine pia ya huyu dada huyu, nakumbuka yuko Kilimanjaro, nilimtumia mzigo wake na yeye aliamua kuchukua sabuni mbili. Alichukua sabuni mbili na mafuta. Alijua kwa sababu yuko mbali labda sabuni itawahi kuisha, kwa hiyo akachukua mbili. Na hadi sasa hivi kwa products alizotumia yeye ametumia almost wiki ya tatu sasa, maana alichukua mwanzo kabisa tulivyoanza kuzintroduce. So hapa ananiambia Dijah, naona vipele vyote vimekauka sasa, naendelea na mafuta ili nione kama weusi utaisha wote, maana na wenyewe umeanza kupotea kidogo kidogo. So weusi pia umeanza kupotea kwa huyu, na sabuni zake bado anazitumia pamoja na mafuta yake. So kama mnavyoona wapenzi, feedback zote ni positive, positive feedback. Halafu ni positive pia kwa sababu nimewaambia hivi vitu sio